Angalia Al Kheri Online TV.
Kama mnavyoona hivi kuna counter, mnaona kule kuna C5, C6, zile ni counter, kuna kuanzia C1 mpaka C13. Hizo ni counter kwa ajili ya check-in kwa abiria wanapokuwa wanaenda kwenye ndege, wanakabidhi pale dokumenti zao, ndio wanaruhusiwa kupita kwenye bridge kwa ajili ya kwenda kwenye ndege. Sawa? Kule kwenye ukaguzi mnafanya kwa ajili ya usalama. Mnajua kwa ajili gani mnajikagua kwenye nini pale kwenye screen? Ehe, mnajikagua kwa sababu ndege ni usafiri wa usalama, uko na security kubwa. Kwa hiyo lazima vitu vyote mtoe vikaguliwe. Hauruhusiwi kupanda kwenye ndege kwenye cabin, hauruhusiwi kupanda hata na kipini, kisu, wembe, vitu vyote vyenye ncha kali hauruhusiwi kwenye ndege. Flammable, vitu vinavyolipuka kama viberiti hivi vya kuwashia vile vya nani haviruhusiwi kwenye ndege. Hata hizi corrosive, vinywaji, vitu vya maji maji, mils 100 tu ndio inaruhusiwa kupanda nayo kwenye kabini, ikizidi hauruhusiwi. Ndio maana tunajikagua pale.
Juu tulikopo departure, sehemu ya abiria wanapoondokea kule juu, si unakumbuka eh? Tulipita kwenye mabriji yale tukatokea, lakini sasa hivi tuko arrival, sehemu ambapo abiria wanawasili. Sawa?
Hapa ndo sehemu abiria wanapowasili, wametoka Ulaya ndo wanafikia hapa.
Hapa ndo wanafikia hapa. Hapa unaona pale mbele yetu kuna immigration. Umeona? Tulivyokuwa tunatoka wana departure kuna immigration, na kiwasili kuna immigration. Lazima visa zao zikaguliwe na passport.
Listen, unasikia?
Umeelewa eh? Yes.
Wameshuka, inabidi wakaguliwe tena, hawaruhusi kuingia kwenye nchi yetu mpaka wakaguliwe.
Mpaka kaguliwe visa zao hizo na passport ndo wanaruhusiwa kupita.
Ana visa, ana kibali cha kuruhusiwa kuingia katika nchi, hajabeba vitu vya hatari, sawa eh? Mkahadisie majumbani leo, namhadisia mama, tumefika uwanja wa ndege, bado kidogo twende Ulaya.
Sasa. Tuende sasa niwaoneshe mabegi yanapokuwa, yanapowekwa, yanapofikia.
Okay, assalamu alaikum. Good morning, everybody, our dear parents, guardians, the Albayani communities. My name is Teacher Chilo. Today is a very special day for our children. We have come to visit the Julius Kambarage Nyerere International Airport, the Terminal 3. The idea here was to familiarize our children with the service which are being provided in our airports over here. Of course, children, they are very much happy and curious. We had like 75 students who they have visited different places. One of the places was immigration, whereby the checking out of all those documents, allowing someone to travel. And of course, we have seen a lot of security officers. And of course, we get down in nearby whereby those people, they board now to the planes and the place for the arrivals. And we see how the luggages are being controlled over here, and everything was amazing. All the children enjoyed the trip, and right now we are heading to another terminal. This is Terminal 1, whereby our children, they will enter into our aeroplanes, the Tanzania aeroplanes, and of course they are going to experience also what is there in the plane. So our parents would like to say one thing. We are very much appreciating for your support, supporting your children so that they can come to visit a good place like this. And for them, it's an experience for their future, gaining confidence when we learn by seeing things. As they have come over here, they'll never become weak about to the airport, whatever. Traveling will be one of their favorite things. So I appreciate your support as a parents, and thank you very much for everything which you have been doing to support our school. And tomorrow also we are going to come over here with another batch. Thank you very much.
Mbele yenu hapa ni kiongozi kutoka shule ya Kiislamu Albayani Chanika. Kwa namna mazingira yalivyo na utaratibu wa hapa, tumelazimika kuwagawa watoto katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni leo, lakini kundi la pili ni kesho. Tumefika mapema zaidi hapa kwa kufanya ziara watoto. Tumeanzia Terminal 2 kule na baadaye Terminal 3 here katika kuangalia baadhi ya maeneo. Lakini kitu kikubwa ambacho watoto wamejifunza ni namna ambavyo Makundi ya wasafiri wanapoingia na makundi mengine yanapotoka. Lakini pia hali ya usalama katika checking up wamejifunza. Lakini pia wamejifunza kwenye kupanda hizi ngazi za umeme. Wengi wetu sisi hatufahamu hivyo vitu. Kwa kweli watoto wameenjoy, na sasa hivi safari inaelekea ni kwenda kupanda ndege, ndani ya ndege. Kwa kweli nakusihi sana mzazi au mlezi wa shule ya Albayani, jitahidi sana, umebakiza siku ya leo tu katika kufanya. Watoto wameenjoy na sisi pia tumeenjoy. Usalama wa watoto ni mkubwa sana kwa kushirikiana na wadau wengine, walimu na viongozi wengine. Karibu sana, shukrani sana.
Inaitwa?
Bombardier Q3, Q300.
Can you say? Again?
Q300.
Q3 100. Endelea brother.
Okay. Kama mnavyoona hii ni passenger aircraft na pia ni pressurized aircraft. Sawa.
Musikilize.
You want to fly? Oh, so you are late. This time, this aircraft is scheduled to fly at evening, so you will be late.
You are late, not this time, no this time.
Okay. Kwa hiyo ndege yetu inaitwa Bombardier kwa hiyo 100. Sawa, inabeba abiria, ina uwezo wa kubeba abiria 60.
Hala.
Ina uwezo wa kubeba abiria 60.
Salamu alaikum.
Sawa. Na ina uwezo wa kukaa angani masaa 8.
Ujambo?
Sawa.
Jambo watoto wangu.
Inasafiri ikiwa na marubani wawili, captain na rubani msaidizi.
Wangu pia wajambo. Leo tuko airport.
Sawa. Na pia inakuwa na wahudumu ndani, cabin attendant ambaye mmoja huwa anakaa hapa, anakaa kwenye siti hii hapa, na mwingine anakaa kule kwa ajili ya kuwahudumia abiria.
Kuingia. Tuingia
Sawa. Labda mngeniuliza swali kama kuna mnachotaka kujua, maanake kwa level ya wanafunzi sijui niwaelezee nini. Mwalimu, kama mna swali hata na nyie wenyewe.
Naam. Kuna swali lolote?
Eh? Hilo ndo swali lenyewe. Ndio swali lenyewe sasa. Eh? Ndege inachukua watu wangapi? Ulizeni. Eh? Haya, je, ukiwa na mtoto mdogo mama anaweza kupakata akakaa kwenye siti moja? Eh, ndio unaitikia wewe, tunauliza huku.
Inategemeana na umri wa mtoto. Kama ni kichanga, kunakuwa na baby loop, mama anakaa nao anamfunga, anampakata afu anafunga yeye mkanda na mtoto pia anakuwa na mkanda. Kama ni umri wenu, lazima kila mmoja anakaa kwenye kiti chake.
Okay. Kwenye siti yake. Na kwa hiyo kama nauli analipiwa sawa sawa mwanafunzi au
Kama huyu hapa analipa nauli kama mtu mzima tu.
mtu mzima akikaa siti yote.
Akikaa siti kwa sababu inalipiwa siti.
Okay.
Na kama mama mjamzito, labda let's say limit ya kupanda na ujauzito inakuwa miezi mingapi?
Inategemeana na hali yake ya kiafya.
Ya kiafya?
Lakini kwa hii ndege, kwa sababu hii ndege ni full pressurized.
Full pressurized, okay.
Sawa, nikisema full pressurized ni kwamba hii ndege ina uwezo wa kwenda mpaka altitude ambazo binadamu hawezi kuishi, lakini wewe ukiwa humu ndani unakuwa uko kawaida.
Hawezi kuishi kwa kawaida, sawa.
Kwa sababu binadamu uwezo wake wa kupumua hauzidi hapo kwenye futi 14,000 kumi na ngapi juu.
Ndio.
Akienda huko juu tena anakuwa hawezi, atasuffocate, anaweza akapata hypoxia akafa.
Kenda huko hawezi kupumua. Okay.
Kwa hiyo
Sawa. Nataka kuuliza jambo.
Kawaida mkianza kupaa juu wanasema tufunge mikanda, wanasema tu tufunge mikanda, unasikia?
washa tunaweza tukapata mwanga.
Wanasema tufunge mikanda. Kwa ndege hii mnafungua mikanda mkiwa kwenye height gani ya mita ngapi kutoka usawa wa bahari?
Ndege ikishakuwa kwenye level flight imetulia pale, rubani ataamuru kufungua mikanda.
Kwa
Hakuna altitude maalum kwamba ikifika futi ngapi hapo ndo lazima unafungua.
hiyo inaweza kwenda mita ngapi kutoka usawa wa bahari?
Hii hapa maximum altitude ni futi 30,000. Futi 30,000.
30,000 kutoka
Kwenda juu.
Kwenda juu kutoka usawa wa bahari.
usawa wa bahari.
Haya, sasa
Na ili land na ili iweze kutua inatakiwa kwanza, mpaka inatua inatakiwa kuwe na umbali wa mita ngapi au kilomita ngapi?
Kutua. Hii inategemeana, lakini kwa hii ndege inatua kwenye runway hata viwanja vidogo kama Bukoba, kama Tanga, hii ina uwezo wa kutua.
Ina uwezo wa kufanya hivyo,
Ina uwezo wa kutua.
sio mpaka iwe na umbali mrefu sana.
hii ndege inaonekana ukilinganisha na ndege nyingine ni kama ndogo, kwa sababu zile ndege zinachukua mpaka watu 200, 400 au zaidi.
Hii ni ndogo.
Kwa hiyo hii ina uwezo wa kufika nchi yoyote au ina limit ya umbali?
Kwenda nchi yote inaweza, ila hii haikudesigniwa kwenda masafa marefu, lakini ina uwezo wa kwenda kwa sababu itaunganisha unganisha mpaka itafika.
Kama siku nzima inaweza katembea
Siku nzima inatembea kwa sababu hii ndege ina operate kuanzia asubuhi mpaka saa 6 usiku.
kwa mwendo wa moja kwa moja.
Inaenda, inarudi, inatua, inajazwa mafuta, inaenda hivyo hivyo.
Assalamu alaikum, our dear parents, guardians, Albayani communities. As you can see, our lovely children are here comfortably on these seats for Air Tanzania, the Kilimanjaro Wings.
Ipo kwenye yeye mambo hayo ya mafani, yeye inafuata rubani unamuongoza. Yeye
Of course, this is our trip which the school have organized, and we do appreciate
anaweza kuna flight certificate kuna kitu kinaitwa
the Air Tanzania management to give us an opportunity. It's a very serious issue because not all schools are allowed to get this, they can get this kind of opportunity. But for Albayani schools, we have been favored much to have these opportunities.
Kwa hiyo pani eneo ya mabawa lazima iwe.
So my point is, what our children have learned today, they have become familiar with the comfortability of Tanzania Airline services. So we are expecting also by tomorrow to come with another group of more than 70 students so that they can come and experience what is inside the airplane. And above all this, we see the hospitality of the management of all the workers from the Air Tanzania. We would like also to appreciate you, dear parents, for your support, giving out more than 50,000 shillings for your kids to come and visit a place like this.
And by tomorrow to go to the Fun City. We have met here someone, of course, is one of the officers within the plane. Maybe he will keep on telling us a little bit about the plane so that we can close up this interview. May you welcome so that we can share this. And of course, for our parents, we'll see what we have gained from the visit.
Okay, my name is Twaha Abdallah Cooper. I'm an aircraft engineer in ATCL company. So I'm here to with the students just to show them about the aircraft. Okay.
Yeah. Can you tell much more about how the landing and the taking off, because children are very much excited to see plane getting down and getting up. What's all going on when those kind of actions happen?
Yeah. Well, nice. Very, very, very nice. Actually, the aircraft take off depending on the aircraft speed and the wingspan and the surface area of the wing, because the lift of aircraft is produced by the wings. The wings is what is producing the lift to the aircraft. Okay? So when the aircraft need to fly, it should accelerate to a certain speed, and then it will build the pressure difference between the upper surface of the wing and the lower surface of the wing, and then the aircraft will take off.
Okay.
Yeah.
Thank you very much. Can any one of our students go and, of course, experience the front side or for the pilot side, maybe to share with this, if it's possible?
Okay. I think because of the time, all students cannot go there and have that.
Okay. Just one or two.
One or two is possible.
It's okay.
Yeah.
Okay, you, I select. Tuweze kujua kwamba watoto wetu kweli wamefika katika ndege na wameweza kuenjoy na wameweza kujifunza. Karibu kiongozi.
Okay, thank you. This is the cockpit of Bombardier Q3 300. Front of you are two students sit here at the cockpit of the Q3. They are enjoying. What's your name? Say, what's your name?
My name is Salha.
Salha. Okay. Have you seen the cockpit? Uh-huh. Can you have any question? Okay. Kwa mara ya kwanza ndio for the first time is seen the cockpit, so actually she is not familiar, so she doesn't have a question.
Hapa ni sehemu ambayo mnasubiri sasa kwa ajili ya kudipati, na abiria wanakaa hapa wanasubiri kwa ajili ya kuondoka. Wanakuwa washafanya ukaguzi wote, kila kitu washakabidhi, wanasubiri ndege muda wake ufike, wapite kwenye gridi waondoke. Sawa. Kule tulipopita tulikuwa tunaonyesha mifano ya abiria kuanzia anapoingia mpaka anapofika hapa mpaka atakapoondoka na ndege. Tutapita sasa kwenye magridi kule kuonyesha ambapo anapita pindi aondoke ndege. Sawa.
Wanaondoka, wanaenda Ulaya, wanaenda Dubai, Amerika, wanaenda.
Wanaenda Airport.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi jina langu ni Shamsa Ali, niko darasa la 7 katika shule ya msingi Albayani. Niko hapa kuwaambia kuwa nimefurahi sana kuja kwenye tour hii. Tumekuja kwenye tour hii kujifunza vitu mbalimbali. Tumeenda sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni uwanja wa ndege. Uwanja wa ndege nimeona ndege, nimeona ndege, nimeona vitu vingine. Lakini nilichojifunza kwenye ndege, nimeona kujikinga na hatari ya ndege. Kwa mfano kukatokea hatari ya ndege, unaweza kujikinga kwa kutumia boya, na hata hivyo ndani ya ndege kuna milango ya hata hivyo ndani ya ndege kuna milango ya akiba. Hiyo milango ya akiba ikitokea ajali yoyote lazima ufungue na kutokea. Na hata hivyo chini nimejifunza kuwa chini ya kiti chako kuna kuwaga na boya. Kwa hiyo leo nimejifunza lile boya unalichukua unalivaa. Nimejifunza kuwa lile boya ukishalivaa unalichukua unalipuliza, na pembeni ya boya unakuwa na filimbi. Nimejifunza kuwa kujikinga na hatari ya ndege. Kwa hiyo hata hivyo pia na siku nikipanda ndege ikitokea hatari yoyote najua jinsi ya kujikinga. Na sehemu ya pili kwenda ni Fun City. Kama mnavyotuona hapa tuko Fun City na tumesherehekea sana, na nimefurahi sana kuwa sehemu hii. Nimejifunza vitu mbalimbali. Nimeona watu wanavyobembea, nimeona watu wanafurahi, nimeona vitu mbalimbali. Mpaka hata mwenyewe nimefurahi. Kwa hiyo nawasisitiza sana msikatae kulipia kwenye tour hii. Kwa hiyo nafurahi sana, nampongeza mwalimu Ticha Faridi kwa kutuleta tour kama hii. Asante.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, alhamdulillahi rabbil alamin. Leo kwa mara nyingine tena kama tulivyoahidi kuwa tunakuja hapa Fun City kwa ajili ya kuwaleta watoto wetu waje kujifunza, waje kwa ajili ya michezo. Lakini tour yetu ilianzia airport. Tulianza uwanja wa ndege kule Terminal 3 na watoto walipata fursa ya kuingia kwenye ndege na kuuliza maswali mbalimbali katika namna na yanayowiana na mambo wanaojifunza wakiwa shuleni. Lakini hapa kwa kweli watoto wetu wamefurahi. Wamefurahi sana kwa sababu wamepata fursa ya kucheza, wamebembea, wamekwenda kuogelea, wamekimbia. Kama unavyojua watoto wanapenda michezo, wanapenda kucheza, wanapenda kuimba, wameimba, wamefanya activities mbalimbali ambazo zimewaleta karibu katika jambo tulilokusudia kwa leo. Nichukue fursa ya kuwapongeza au kuwashukuru wazazi wote walioshiriki. Tuko na wanafunzi zaidi ya 170 ambao wamejitokeza leo kwa ajili ya kuja kwa ajili ya jambo hili. Kwa hiyo tunawapongeza wazazi wote. Kwa kweli sisi utaratibu wetu kwamba kila mwaka tunafanya tour, na tunafanya tour za aina mbili. Kuna tour ya wanafunzi wadogo kama hawa wa nursery mpaka hawa lower classes darasa la 3, lakini tuna tour ya wale wakubwa ambao inshallah Mungu akipenda temu ijayo tutakwenda Dodoma kwa ajili ya kwenda bungeni kule Kondoa Irangi, pengine turudie na Mikumi tujifunze na wale wakubwa waweze kujifunza. Leo hawa wadogo wamejifunza. Kwa hiyo tour zetu huwa tufanye mara mbili kila mwaka. Lakini tutoe wito kwa wazazi wengine wote ambao hawajafata fursa au hawajafanya maamuzi ya kuwalipia vijana hawa kwa ajili ya tour hii. Kwa kweli inaongeza hamasa kwa watoto, inaongeza ubunifu. Na wanafunzi wengine wanakuwa na vipaji, wanaonyesha wenzao, wanafurahi, wanapenda masomo. Kwa hiyo mtoto ambaye ameweza kuja hapa leo lazima atakuwa tofauti na yule ambaye hakuja. Kwa hiyo tutoe wito kwa wazazi, inavyotokezea mambo ya kuja kutembea kama hivi kwa ajili ya kujifunza, ni lazima watoto wetu tuwafundishe. Kule katika mafundisho ya Uislamu tumeambiwa siru fil ardhi fandhuru, tembeeni katika ardhi mtaona. Katika kuona mtajifunza, mtaona vitu ambavyo havipo katika mazingira yenu. Kwa Kwa hivyo tunatoa wito tujaribu kufuatilia kwa karibu katika dhana hii ya kuwapeleka watoto study tour. Tutaweza kuwawini katika akili zao, lakini vile vile watakuwa karibu kupenda masomo yao, kupenda dini yao na malezi ambayo ndiyo msingi wa shule zetu za Kiislamu, kwa sababu tunataka watoto wetu wawe na malezi bora, malezi sahihi. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.